Mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu my upline, my leader amezungumza vitu vingi, na kitu kikubwa ni imani, okay? Kwa sababu watu wengi wanakata tamaa mapema, okay? We are doubting ourselves so much, and the fact that we are doubting ourselves, we can't direct someone else to go where they need to go, okay? So always, always you're in the right vehicle. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza, ngoja niangalie wale the first time to do network marketing, the first timers. First timers? This is your first company, network marketing. So the rest tuna experience, si ndio? Na kwa sababu tuna experience, lazima sisi tuwaongoze wengine ambao wanakuja for the first time, si ndio? Quitters, they will, yani hamna sehemu ambapo watu hawaquit. Quitters watakuwepo, si ndio? But we're not dealing with quitters. Jim Rohn alishasema kwamba kama wewe ni mkulima, actually this is a story even in the Bible, kwamba anaenda kupanda, ule mpanzi anaenda kupanda, alafu anaanza kufuatilia zile mbegu ambazo zinachukuliwa na ndege, si ndio? Zile you're wasting your time, si ndio? Au unaanza kufocus kwenye zile mbegu ambazo zinaotea kwenye miiba, si ndio? Still uta waste your time, si ndio? Au unaenda kufuatilia zile mbegu ambazo zinaota kwenye mawe, kwenye miamba, si ndio? Hata pale utakuwa unapoteza muda wako. Lakini ukifocus kwenye zile mbegu ambazo zimeingia kwenye rutuba nzuri, kwenye udongo mzuri, zikaota na zikazaa mia na mamia, si ndio? Utakuwa ni right track, si ndio? Sasa kitu kimoja ambacho sisi tuna kazi yetu as a network marketers, believe number one, si ndio? Watu wengi wanataka kujua how should I do it, how should I do it? No, faith is number one, si ndio? Mr. Chan alivyosema kwamba tutakuwa Africa for 100 years. We're not in 100 years yet, is it? Yes. Anaongea by faith. Kwa sababu amejua makampuni ambayo yanaanza, a company like Oriflame or these other big companies, they have more than 50, 60 years. Si ndio? Kwa hiyo 100 years plan ina maana wewe unazungumzia your kids, kids, kids. Si ndio? But it won't happen if you have not made a decision. Si ndio? Kwa hiyo itaanza na wewe. Na tuko hapa leo, watu wengi wanashangaa. Mimi natamani kweli next time nikija hapa, I'm just star 3. Star 3, just, but I'm a senior crown leader by faith. By the end of this year. One thing I can tell you guys, this is not the first time nakuja Nairobi. Na every time nikija Nairobi, ninakuwa excited kwa sababu I see people, I see lifestyle ambayo mimi I wish to live. As a doctor, nikaweza kuambia kwamba I'm probably nilikuwa niko moved kufanya medicine na kuwa successful doctor, lakini nikagundua kitu kingine. If I work on the things I want, if I work on the things I want, if I help other people to get whatever they want, si ndio? For me, I will have everything I want and dream. Na ndio maana tuko leo hapa. This is just a trip to build our belief. Kwa sababu nyie, yani, guys, I'm speechless. The first time nimeingia kwenye hii office nikaangalia, you guys have everything. But you still doubt yourself. You have everything. The company is here, the office is, people invest. No one will invest this type of, for this office if they haven't seen the future. Si ndio? So if you are in this room and you still doubt yourself, ask yourself this. If I bring someone else to the business, they won't buy the office, they will buy me. Si ndio? You're the first person they will buy. And what will they buy? They will buy your belief on where they are going. We call it, each and every one of us will call itself leader. Wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi, wewe ni kiongozi. But where do you lead your people? Unapeleka wapi? Si ndio? If someone quits a business, it's because they have not seen where they want to go. Si ndio? Na ndio maana mimi nasema anything you do, be here after 5 years. Kila kitu unachokifanya. Kwa sababu mtu anaanza anataka microwave success, anataka kuona pesa baada ya siku 3 siku 4. No, no, no. Be here after 5 years. Kama daktari anasoma miaka 5, I don't know huko Kenya ni miaka 5 pia as a doctor, si ndio? 7, okay? Without promising of income. Lakini anasoma, si ndio? Na when you start medical school, ile mwaka wa kwanza, You have to see yourself at a graduation day. Okay? So anyone who starts a business, you have to see yourself as senior crown leader before it happens. Si ndio? The only way you can perceive, yani you can persist, yani ukaamini kwamba lazima itatokea if you see yourself. Okay? So for me, like I said, star 3, but I see myself as senior crown leader. Si ndio? What do you tell yourself? There's a book called What to Say When You Talk to Yourself. I advise everyone to look for that book. Si ndio? How many people write to, I mean, wanapenda kusoma hapa ndani? Tunapenda kusoma, eh? Si ndio? Tunasoma newspapers? How many people would like to read newspapers? Okay? So, of course, I'm not among them. I'm just testing. Kwa sababu kumbuka, my senior crown leader amesema faith comes from number one, seeing, si ndio? Nikiona I believe because it has happened, si ndio? Lakini by hearing, si ndio? It's possible. Kuna na ndo maana tunasema pia kwa kusoma. The only way you can build your faith by reading. Soma, soma, soma. There are a lot of good books out there. And all those good books will help you reach where you want to go because it doesn't, yani your destination au your goals, they have not come true yet. Sasa unapelekaje mwili wako pale? Unaonaje kwamba inawezekana? Inawezekana kwa sababu unataka kufikia hapo, si ndio? Kwa hiyo read, read, build your faith. The how to is only 20%. Faith is 80%. And most time we are saying how to is none of your business, si ndio? Yes, kwa sababu mtu anakwambia nitafikaje, nitafikaje. The plan, your upline has the plan. For you is your faith. So you can borrow the faith of your upline. Mimi nikija hapa, I don't have to borrow anymore. I can see success. It's up to me to do it. Hello? Hello? Si ndio? Kwa sababu it has happened. There are people who are making good income here. Tuko pamoja? Asante.